Ombe ya kwamba share title hii mahali popote pale ambapo unahisi ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakasaidika kwa namna moja ama nyingine. Nikuombe tu jaribu kushare title hii. Title inasema jiangalie usije kuwa Yuda mwingine, jiangalie usije kuwa Petro mwingine. Na yote na yote aswa, ningeomba ujumbe huu wafikie viongozi, viongozi, viongozi. Tafadhali tujiangalie sana, tusije kuwa mayuda wengine na wa Petro wengine. Yuda na Petro ni wanafunzi ambao walimkana Yesu. Yuda na Petro ni wanafunzi wawili waliomkana Yesu. Hata kama Petro baadaye sana alikuja kuomba msamaha, lakini vivyo hivyo Yuda naye alikuja kuomba msamaha. Mwisho wake inasemekana kwamba Yuda alijinyonga. Bwana asifiwe sana. Sasa naanzia kwa pointi ya Yuda. Tafadhali watumishi, ninajua wakati tunaopitia ni mgumu. Ninaelewa wakati ambao tunauendea sisi kama kanisa ama sisi jeshi ambalo tunatamani tu ukomboe ulimwengu kwa wakati huu. Najua ni wakati mgumu sana. Ndio maana umekuta walio wengi tu wamekimbilia, wanasema kwamba wao ni wa kiroho. Nimeshaandaa title, nitaiposti kwa YouTube baadaye. Tafadhali tembelea huko. Hiyo title inasema kwamba ijue kazi ya maombi. Kazi ya maombi inakupa ufahamu wa wewe kwenda kutenda na sio uyaachie maombi atende. Nilitoa mfano mmoja nikasema kama kweli maombi ndiyo yanatenda, hebu funga siku tatu, funga tu siku tatu, alafu uende ukakute maombi yamekutendea kazi. Nataka niseme kwamba maombi ni kupata ufahamu na kupata akili za uende utende nini. Hiyo ni tatu ambayo nitaiposti YouTube baadaye. Kwa hiyo unaweza ukatembelea kule. Kristo asimame nawe. Narudi kwa somo kwamba jiangalie usije kuwa Yuda mwingine, jiangalie usije kuwa Petro mwingine. Yuda alifanya nini? Hadi niseme jiangalie usije kuwa Yuda mwingine. Kitabu cha Timotheo mahali fulani ninasoma Timotheo wa kwanza sura yake 6 mstari wa 10 anasema ya kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengi hali wakitamani hii wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Lakini pia hapo hapo tu nimalize vyote kwa pamoja katika Mathayo 26:15 anasema 26:15 Mathayo anasema, akasema ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Andiko la Timotheo limetuambia shina la kila ubaya, shida la ubaya mwingi ni kupenda fedha, ambao wengi wao hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Unajua, kwa mara ya kwanza kabisa kabla shetani hajakuletea kitisho kwamba nitakuua, anakujaribu kwanza kama unaweza ukapokea rushwa. Ndio maana unaona askari akishakushika, wale maskari wa Afrika akikushika anakuambia bana njoo kwanza hapa. Aswa maskari wa Kenya, sikieni. Maskari wa Kenya tunasikia sana taarifa zenu. Nakwambia hapana, leta pesa, leta pesa, leta pesa. Ukikosa pesa anakuambia basi unakwenda roka hapa. Hayo yote anataka kwanza mzungumze kabla ya. Anataka umpe pesa alafu baadaye ya kuachia huru. Siko hapa kwa ajili ya kupewa, lakini nataka nizungumze.
Ambaye anakusudia la kufanya kitu apewe. Unajua chanjo zamani walianza kwamba ni hiari. Sasa hivi nchi zetu za Afrika tunaletewa kama msaada, tumepewa pesa kwa ajili ya yote. Na sikitika sana baada ya kuona wazee wetu ambao walisimama kimsimamo na kujaribu kusema ya kwamba hapana, hapa kwa chanjo sisi hatupiti, hapa kwa barakoa sisi hatufiki. Tunayemwamini ni Mungu aliyesema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 kwamba akusamee makosa yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Sasa wazee wengi waliposimama na msimamo huo, baada ya Magu kuondoka, basi ilibidi tu wakageuzage njia tu. Asema hapana, hapana, inasema ya kwamba jilinde nami nitakulinda. Ndugu, kitu kimoja ambacho kinachotusumbua wengi, tayari tumeshapokea vipande 30 vya fedha. Sasa inabidi sasa tutimize majukumu yao. Hivi unafikiri kwamba kwa Yuda kwenda hadi kumkana Yesu, unafikiri kwamba haikumuuma? Yaani mtu ambaye umeishi naye, amekufundisha, amekusaidia, wakati unamkana, wakati unakwenda kupokea vitu kwa siri, ni urahisi. Sasa pale unakuja nao, sasa unakuja nao unaonyesha huyu hapa, huyu. Ndugu, inauma. Hata kama umepokea pesa kiasi gani, inauma. Ndio maana hata mama mchawi akimuua mtoto wake, siku ya kuzika lazima roho itauma. Kwa hiyo Yuda naye ilimuuma. Sasa kinachotokea ni kitu kimoja ndugu. Swala la chanjo limewafanya watu wengi kukaribia kuwa akina Yuda, na wengine tayari ni akina Yuda kwa asilimia zote. Hadi sasa hivi uone Tanzania amebaki tu Gwajima na Mbarikiwa wanazungumza, lazima yani uweke question mark. Walikuwepo wangapi walijaribu kuzungumza? Walikuwa wangapi walijaribu kupambana? Lakini waliishia wapi? Nguvu za soda, nguvu iliyokuwa nyuma yao walikuwa wanategemea Magufuli. Lakini kumbuka, wanafunzi kama wanafunzi, kama walisimama vizuri kwenye msimamo, ni baada ya Yesu kuondoka. Sasa mimi nataka niseme kwamba fedha, pesa imewafanya wengi waondoke kwenye msimamo, na sio tu kwa upande wa corona, lakini hata pia kwa upande wa Injili ambao ni uwezo wa Mungu uliye na namna ya kuleta wokovu. Injili imeminywa mpendwa, Injili imeminwa, imekuwa tu ni namna fulani kwamba toa barikiwa tu, yani nimeiona gari yako, nyumba yako, mshahara wako, sijui mke wako. Ndugu, yote hayo yanakuja ukinyenyekea vizuri kwa Mungu. Sasa viongozi wengi, wachungaji wengi, ndiyo mimi siku zote nasemaga ya kwamba ni wengi sana waliitwa na Mungu, lakini ipo shida ya kuitwa na Mungu na ya kukaa ama kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mimi nimesikitika sana na kuona wapi tulipoishia leo kanisa leo, kwa sababu ya pesa tu ambazo tunatishiwa tishiwa, kwa sababu unasikia kwamba ukipiga chanjo unapata pesa kadhaa, ukipiga chanjo unapata, yani wanajaribu kutuonga vipande 30 vya fedha ili tuseme kwamba Mungu hana uwezo wa kuponya. Lakini ndugu, Mungu alituponya katika vingi. Ndio maana wanafunzi walisema hapana, sisi hatuwezi kuacha mambo tuliyoyaona na kuyashuhudia kwenye Matendo 4 pale. Unasema kwamba mimi siwezi kuacha uzima kama uzima ndio kitu pekee ambacho Mungu analenga sana mwanadamu aweze kuwa nacho, uzima. Sasa kwa pointi ya kwanza ya watu kuwa kama akina Yuda ni watu kutaka kupokea fedha na kuacha kuizungumza iliyo kweli, iwe kwa upande wa korona, iwe kwa upande wa Injili. Watu wameacha kuzungumza kweli wanaojua kweli kwa sababu ya fedha. Ndugu, nataka nikwambie kama Yuda baada ya kumkana Yesu alienda kusema hapana, hii fedha na yenyewe ninawarudishia vya kwenu. Nataka nikwambie kwamba potosha watu ujuavyo, waambie watu kwamba toeni mnakwenda mbinguni vyovyote ujuavyo, lakini nataka nikwambie kwamba fedha hiyo ambayo utaipata kwa ajili ya mbinu hizo, utakuwa unafika mahali unasema Mungu, haya yote ni takataka, yote ni takataka.
Wangapi walikuwa nazo waliziacha? Wangapi walikuwa nazo waliziacha? Haya, point B. Akina Petro. Akina Petro hawa ni watu waoga. Watu waoga wa kufa. Watu waoga wa kuingia hatarini. Unajua ni rahisi sana kusema ya kwamba nitayatoa maisha yangu, lakini unapokuwa una face tatizo, unaona wingu hilo hapo, giza hilo hapo. Simama wewe uonekane wewe ni nani. Simama uonekane. Ndugu, wakati huu ndio tutawajua. Nimezungumza kwa namna nyingi, nimesema ya kwamba shujaa ama askari kweli komando haonekani wakati wa raha, bali wakati wa shida ndipo hapo anajiingiza mzima mzima. Yeye anachofanya ni kwenda mazoezini, yani kwenye maombi. Jehova nitie nguvu Bwana. Bwana, akiondoka hapo anakwenda kukabili adui. Ndugu, mimi nataka niseme kwamba maisha yetu haya hayabidi kuwa ya uoga. Marko 14 anasema, Marko 14:21 anasema, sorry, Marko 26. Mathayo 26 tafadhali. Mathayo 26 mstari wa 29. Nitaanzia hapo hapo. Mathayo 26 mstari wa 69 anasema, na Petro alikuwa ameketi nje bewani, kijakazi mmoja akamwendea akisema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu. Akakana mbele za wote akisema, simjui asemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu walioko huku, huyu alikuwepo pamoja naye, pamoja na Yesu Kristo Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakimwambia Petro, hakika wewe nawe upo pamoja naye, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo Petro akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara jogoo akawika. Petro akalikumbuka neno lile Yesu alilosema, kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Utanikana tu. Sasa huyu ni Petro ambaye baadaye alijipiga kifuani akasema, mimi Mungu naenda na wewe hadi kaburini. Yesu mimi naenda nawe popote. Yesu amekamatwa tu. Petro amekaa mahali anashuhudia game. Wanamjia watu. Unajua ndugu, usifikiri kwamba watu hawakuoni kwamba jinsi unahubiri. Watu wamekuona sana. Na sasa hivi watu wanaliona giza linaloendelea duniani la corona, lakini wanashangaa kwa nini hauzungumzi. Nyie watu nyie, ngoja niwaambie kitu kimoja. Tuache mambo ya kumwachia Roho Mtakatifu. Imeandikwa katika Kutoka 7:1 ya kwamba Musa nimekufanya kuwa Mungu mbele za Farao. Lakini pia ikaja kusema katika Isaya 58 ya kwamba piga kelele waambie watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi yao. Ikazungumza sana katika Ezekieli ile sura yake ya 37 na mstari wake wa 4 hadi 6 anasema kwamba mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi. Sasa kinachonishangaza, Mungu anakutuma umtetee wewe na unataka tena Mungu akutetee. Wakati wa corona hakuna asiyejua hatari, iwe kwa kuonyeshwa na Roho Mtakatifu, iwe kwa kusikia taarifa ya habari, hakuna asiyejua hatari ya corona. Kwa nini tunanyamaza? Kwa nini tunanyamaza? Alafu mkiulizwa tunayaombea katika ulimwengu wa roho. Nenda ukaangalie title nitakayoposti. Nataka niseme kwamba ndugu, tunaole sana, maana Yesu alikusudia sisi tuweze kumtetea. Sasa tunapomwachia ajitetee, Ni kama vita tunaikaribisha wenyewe. Mtumishi unanyamaza wakati wa vita wewe? Mlinzi gani ananyamaza wakati wa vita? Kweli ni akina Petro. Uoga wa kufa, ninajua uoga wa kufa. Gwajima ni mwanaume. Gwajima ni mwanaume. Ameamua kujiingiza hatarini. Ni mwanaume, ni mwanaume sana sana sana. Wengine wote wamekunja mikia. Ili andiko linasema kwamba walinzi wao ni mbwa waliobubu, hawabweki. Wenye korona yao hawaachi kuipigia debe. Ni kila siku mitandaoni wamekufa 1000, wamekufa sijui laki ngapi. Na wewe kimya tu kwamba tunavimaliza katika ulimwengu wa roho. Ndugu, mimi najua kinachotusumbua Kristo wengi juu tuzizungumze kwa habari ya korona ni kwa sababu ya uoga wa kufa. Unajua Mkristo ni kimbilio, ndio maana Yesu alisema hapana rafiki mwema utoa uhai wake. Toa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Toa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Unajua siri, alafu unaombea katika ulimwengu wa roho. Ndugu, Mungu alikuwa na uwezo wa kuomba akawaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, lakini alimtuma Musa. Lakini pia Mungu alikuwa na uwezo wa kuomba mimi nibadilike, lakini nilibadilishwa na injili ya mtu. Kwa hiyo ni lazima watu wazungumze ili watu wengine wapone. Tumenyamaza tu, watu wataokolewa kwa namna gani? Nataka watumishi tu wengi wengi tu wazungumza, wengi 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 tu. Lakini wote wamekunja mikia. Tunaombea kanisani kwetu, tunafanyia vifungo. Ndugu, Esther kama Esther aliomba, lakini hakubadilisha kauli ya mfalme hadi alikwenda, akakwenda. Unafikiri maombi tu, maombi matupu hayafanyi kazi yoyote. Kwa taarifa yenu, maombi sio silaha. Usitumie maombi kama silaha, tumia maombi kama kuchukua ufahamu wa kwenda kutenda kitu. Leo nimezungumza sana, ni tatu karibia 4 sasa hivi. Nisema kwamba wapendwa, hatufai kuwa na roho ya kina Yuda. Yesu amesema kwenye Marko 14:21, anasema kwamba ole wake mtu yule anayemuasi mwana wa Adamu. Uwe ni Yuda, uwe ni Petro, ole wako. Uwe ni Yuda, uwe ni Petro, ole wako. Maana kitendo cha kujua kweli na unanyamaza, huo ni upagani. Sasa Mkristo wa nini? Tunakwenda tu mbinguni. Ndugu hapana, ndugu hapana. Mwanajeshi huonekana wakati wa vita. Ulimwengu tupo vitani hapa. Dunia tupo vitani, maana nikisema ulimwengu utafikiri nasema mimi. Tuko vitani, dunia tupo vitani. Nani azungumze? Na kwa nini mitume wote walizungumza? Na mnategemea wakati gani sasa? Sio mpinga Kristo. Anapotupeleka mbio huyu barakoa popote haufanyi kazi. Omani hivi, Omani. Omani leo tariki 1. Leo tariki 2, jana ndo walimaliza kila kitu. Hakuna kuuza wala kununua, hakuna kutoka wala kuingia. Hapo ni Omani sasa. Warabuni huko. Yote hao nataka niwaambie kwamba mtumishi kama mtumishi, mbona mitume tu waliteswa ndugu? Mitume mbona waliteswa tu? Wewe kwa nini usikubali? Tuko Marekani, wa Marekani wataku ndugu, Marekani sio Mungu. Akina Petro wakauliza, je, hivi ni halali kuwatii ninyi ama kumtii Mungu? Mimi najua wanasikia Kiswahili, wanasikia Kiswahili. Waliwahi kufuta klipu zangu nyingi, wafute zote. Lakini bora tu wakifuta hii tunafungua jingine. Wao wanapimia, wao wanapigia promo corona kwa mtandao. Sasa sisi nao tufanyeje sasa? Tunyamaze tu tuombe kiroho. Tunaomba kiroho tupate ujasiri huu. Baada ya ujasiri huu tunatimiza maandiko yaliyosema ya kwamba wajaze watumishi wako nguvu ili walitamke neno kwa ujasiri. Tunakwenda kutamka, tunakwenda kuwasaidia watu. Na nimeshawaonya sana ndugu zangu wa Afrika. Nimesema kwa title ambayo nimepost, nimesema kwamba kote ni kufa. Upige chanjo utakufa, ukatae chanjo utakufa. Lakini imeandikwa katika Ufunuo 13, 14, 13 ya kwamba heri, nikasikia sauti nyingine ikasema, heri wafu wale wafuao katika Bwana, maana watapumzika baada ya ziki yao. Nataka niwaambie kwamba liwalo na liwe, Lakini kwa habari yangu ya uhai, hadi tusikie corona ameondoka, tutaacha kuzungumza. Lakini kama bado yupo, aache mtu kuzungumza. Lakini pia wewe unayenyamaza, mimi najua tu ni uoga, si kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, si kwamba unaombea. Maombi yoyote ambayo hayakufanyi ufanye chochote ni wewe. Yaani maombi tu yoyote unaomba tu, Mungu tenda. Embu omba, omba, omba. Embu okay, mimi najua upo sana kiroho. Basi omba, omba hapo ulipo, mwambie Mungu, Mungu naomba ninunulie hata baiskeli basi. Mungu ninaomba baiskeli, Mungu ninahitaji baiskeli. Omba Mungu akupe baiskeli alafu tuone kama itatokea. Maombi lazima, lazima, lazima ufanye kitu. Unaomba baiskeli, unakwenda kufanya kazi, unapata ufahamu wa kununua baiskeli. Mtu ndiye mchumba. Wewe ambao umenitazama, umepata mchumba ama una mke? Je, uliomba? Na baada ya kuomba uliacha tu maombi yatimize kwamba maombi fanya. Lazima uende sasa uchumbie. Useme ndugu, mimi ninataka niishi na wewe. Maombi fanya sasa kitendo. Hata Yesu mwenyewe alifanya vitendo. Hata akina Musa baada ya kwenda milimani walikwenda tena kwa Farao. Farao, ninakuomba achia wana wa Israeli, achia wana wa Israeli. Alikwenda mara ngapi sasa? Si alikuwa anaomba? Ndugu, tukabili korona, hata kama tutakufa, kote ni kufa. Sina mengi. Usikubali kuwa Petro mwingine, usikubali kuwa Yuda mwingine. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, mteteni Bwana kwa wakati huu. Amen.